Dogo Pepe, mambo vipi?
Safi za kwako?
Mimi niko poa.
Na mimi pia niko poa.
Cha kwanza, karibu sana Dodoma.
Nashukuru sana, nadhani hii mara kama ya saba sijui. Ila nafurahi sana kuwepo na nimefurahi sana kuona vizazi vipya vinachipukia. Kiukweli nimefurahi kuona comedy inazidi kufanya kitu. Na kingine TID Blaza nimeona ana jicho la kufanya comedy iende. Kiukweli nimemappreciate kwa hilo kulifanya. Yeah.
Sawa kabisa. Sasa for the first time ambayo TID alikutafuta na kukwambia brother, nahitaji uje kuperform katika stage yangu. How was your experience?
Yani kwanza TID ni shabiki yake. Yani hakuna siku ambayo nikakosa kumwangalia. Yani TID ni entertainer. Yani ananifurahisha of course, na nishai kufanyaga ngoma yake moja hivi ya Who Is Guy. Ile ngoma ilikuwa kama kiitikio lakini ilifanyiwa ikaekewa beat.
I hate you.
Yeah, lakini sasa nikaona mbona beat kali alafu watu wanaiacha hawaifanyi chochote. Mimi nikajaribu kuifanya, nikaitia vocal, nikamtumia, aka appreciate na akakubali, na nikawa na namba yake tangu siku hiyo. Kwa hiyo alivyoniambia njoo Dodoma fanya kitu hichi, kiukweli nimejisikia mtu wa furaha na nikajiona kama mwenye bahati kwake, kwa sababu my brother na appreciate kwa hilo. Kwa hiyo nilifurahi sana.
Okay, sasa Dogo Pepe, wewe ni comedian wa muda mrefu sana nchini Tanzania. Je, ilishawahi kutokea labda umepanda kwenye stage ukatumia nguvu zako zote, seti zote ulizoziandaa alafu watu wasicheke?
Haijawahi kutokea, ila namuomba Mungu isitokee, kwa sababu kwenye zoezi la kuchekesha kuna mambo mengi. Simuona kama yule jamaa alikuwa anasumbua. Kwa hiyo lazima uwe na panchi hapo kwa hapo ili kukabiliana na hiyo fujo, kwa sababu ukishasema umwacha na kutoa kwenye reli, na ukishatoka kwenye reli ina maana wewe ulichofanya kinakufa kwa sababu ya yule mtu. So kuna vitu vya kuresearch, lazima ujue hapa ni sehemu gani, hapa wanataka nini, kitu gani kimetokea, unatakiwa uishi nao watu vipi, uwe nao karibu vipi. Kwa hiyo comedy ni changamoto, ni hilo. Na kingine mazingira. Mazingira. Ujue hii ni sehemu kama ni baa tuseme, tofauti na hizi show tunazofanya ukumbi, mtu anatoka kwake anasema naenda ukumbini. Umeelewa? Hamna chochote. Kwa hiyo atasikiza, lakini hapa kuna mpira, kuna nini. Kwa hiyo muda wote unaweza ukakutoa kwenye reli, lakini focus ya kufanya hapa na kwenye audience ya ilotulia tofauti. Ukifanya hapa mara kadhaa utakuwa mzuri sana, huko sehemu nyingine utakuwa unateleza tu.
Sawa kabisa. Sasa uhusiano wako na comedians upoje kwa hapa Tanzania?
Mimi naishi nao vizuri. Of course na wasanii kutoka Cheka Tu ambao material yao lazima wapitie kwangu. Yaani oya bro vipi, wana respect na sijawahi kuwataja, ila wakitaka niwataje nitawataja. Kwa hiyo nawapitia, nasema hapa jenga hivi, jenga hivi, hapa acha hivi, weka hivi. Na kweli wakienda wanafanya vizuri. Watu baki of course kuna baadhi tunapeana idea. So na vizazi na vizazi tupo fresh tu. Mimi sijamchukia mtu yoyote wala sipo na bifu la mtu yoyote. Ukiniona sehemu labda sipo nimebanwa ama kuna utaratibu, nadhani unaelewa utaratibu fulani ambao hauko sawa.
Sawa kabisa. Sasa Dogo Pepe, currently Tanzania kuna comedians wengi sana wa zamani na wengine wana rise sasa hivi. So ni kitu gani ambacho wewe kama wewe haukipendi kabisa kutokea kwa comedians wa sasa hivi wakikifanya on stage ama off stage, nazungumzia katika mitandao ya kijamii?
Mimi sipendi kitu kimoja ambacho kipo issue ipo serious wewe unaifanya kama jokes. Kwa mfano kama ile zoezi la gorofani hilo lilotokea, mwingine anaitengenezea comedy kwa upande wa ucheshi. Kumbuka watu wana familia wameacha, wengine wamekufa. Kwa hiyo unachokifanya sio sawa, au kumtania kilema. Unajua kuna wengine wanaigeza vilema ni kama ndo character. Lakini imagine wewe ndo kama wewe vile, alafu unafanya kile kitu. Je, maana unajisikiaje? Au bubu ama kiziwi. Kwa hiyo vitu hivyo uwaga vinanikela, yani so silly vinanikela kwamba haviko vizuri. Ingekuwa wewe na ndugu yako yuko vile, Nadhani afu ndo unaangalia pale, hautofurahi kwa sababu hauna ndugu na wewe haijawahi kutokea, ndio maana unachukulia simu. Kwa hiyo ucheshi sio kumuuzi mtu wewe ufanye watu wacheke. Ucheshi ni kila mtu aenjoy, wewe una enjoy na kujokes na kutania, lakini unajua yes hii ni utani, lakini haukuharibu kisaikolojia na haikutoi kwenye reli, na mimi mwenyewe hainitoi kwenye reli. Okay, tunakuwa 50-50. Nilo.
Sahihi kabisa. Sasa Dogo Pepe, ni muda mrefu, naweza kusema kwa mara nyingine wewe ni moja kati ya ma legend kwenye game ya comedy Tanzania. Sasa toka kipindi hiko ukaanza kujitegemea as an independent comedian na sijawahi kukuona kwenye jukwaa kubwa ama platform kubwa ya comedy tena. Why?
Platform kubwa mimi naendaga, nishai kwenda Watubaki, Cheka Tu ndo sijai kwenda. Lakini kama nilivyowaambia kuna taratibu, tunachekiana. Mimi sikatai nini platform yoyote, ila kuna utaratibu. Sometime tukielewana nafanya. Ukiniona sehemu sipo, sio kwa ubaya, itakuwa labda tumebanwa ama mawasiliano ya mazingira. Nimeongea kiutu uzima, mazingira.
Sahihi kabisa. Na kwa kumalizia, labda una plani yoyote ya kuanzisha, let's say, training center yako ya kuwa train ma comedians wachanga ama kuanzisha platform ambayo utawaibua comedians wachanga kuwapeleka on top mpaka kufikia level ambazo umezifikia wewe leo?
Ya kwanza Punchline naishukuru sana kwa sababu Punchline inatoa mafunzo na wengi sana, vijana wengi, platform zote unazoziona walishapita pale na wanaopita pale wanakuwa wazuri sana. Kwa hiyo watu wapo wengi, kwa sababu ucheshi hakuna mtu asiyecheka. Mtu anapenda mpira lakini atacheka, mtu anapenda kuimba atacheka. Kwa hiyo ucheshi upo kama maji. So watu watatu tunaowaingiza hawa ni wadogo sana. Kwa hiyo kuna lundo la watu ambao wanatuhitaji. Kwa hiyo ni lazima tuwekeze kwa watu, na mimi nilishapanga plani hiyo ya kuanzisha workshop ya kuwafundisha jinsi ya watu kufanya comedy na kuaje comedy iko vipi. Who is guy?
I hate you.
I hate you.
Just get out of here.
Why? Why? Oya, naona imejirudia tena.
One more time.
Imetokea kwake. Yeah. So mimi nitakuwa best, nitakuwa na serious na hilo kufanya hicho kitu watu wafanye. Unajua sasa hivi comedy watu wengi wanafanya, lakini kuna watu wanaandika jokes. Mimi hata ningekupa jokes ukiwa na confidence unaweza ukachekesha, lakini sio comedian.
Sahihi kabisa.
So watu hilo walijui, ndio maana unakuta mtu ikimtoka watu hawajacheka anachanganikiwa, anashindwa pa kutokea wapi. Kwa hiyo kuna mtu amezaliwa na hicho kitu. Hasa zile jokes ni za kujazia kwamba naenda hapa watu wakiona hivi natia hivi. Kwa hiyo inakuwa inambeba. So wengi sana vijana wanakariri kuandika tu, na ukiwaambia waende kuchekesha kama sehemu hizi wajitoe, wao wanahitaji hela, yani wanaona hela ndo cha muhimu. Lakini ni vizuri kwanza ukajijenga, pesa zipo. Ukishakuwa mzuri, yani pesa inakuja tu. Sasa wengi tuna haraka ya kufanikiwa, ndio maana unakuta mtu anafanya kitu kizuri kabatisha makampuni hayo, afu hana kitu kingine. So inakuwa vibaya sana kutamani kitu kiende haraka kabla hujajenga nyumba. Hata mti unavyoupanda lazima upalilie, si ufanyaje, tunda likitoka halina makovu halina nini, umeelewa? Unalituma vizuri. Lakini kama hujapulizia chochote, we korosho si unazijua? Si wanasema dawa, pulizia dawa, kwa sababu lazima korosho itoke yenyewe. Hata mteja akisema yes, hii ni korosho.
Sure kabisa.
Yeah, sasa wewe ukiambiwa practical hutaki, nenda kachekeshe, unataka hela. Nenda kafanye pale jokes yako wanaielewa, hutaki. Yaani wewe upo kwamba mimi niende pale kufanya bure, hamna. Hauwezi kusurvive kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima tuanzishe workshop, tuanzishe hichi kitu kama alichoanzisha TID bure, watu wanaona, lakini baadaye imagine kama ataendelea itakuwa nzuri na utashangaa.
Sahihi kabisa. Neno lako kwa la mwisho kwa comedians wa Dodoma, hususan hawa wapya ambao tumewashuhudia leo.
Wakaze. Leo nimeona vijana wana talent, wako vizuri, wasibweteke, waandike, wa research, watafute material. Yani unatakiwa uwe na mambo mengi mitandaoni, usome, yani iko hivyo.
Lakini ukisema utulie tu umelizika, huwezi kusurvive kwa sababu of course tasnia watu wanakuja wapya. Wakija wapya wanakuja na kitu kingine. Kwa hiyo mimi of course mimi namuogopa sana mgeni kuliko wa zamani. Kama hapa nikiona hey, hawa watu wana nini na kwa attention kuangalia kwa sababu sijai kuwaona. Kwa hiyo na mimi mwenyewe najifunza, bado najifunza. Siwezi eti nikaja mimi legend sio naweza. Mimi bado nahitaji, kuna kitu nakitaka, bado sijafikia huko. Kwa hiyo naomba na wao wasilizike kwa kazi.